Guys, how are you? Nataka narekodi video hii ili kuwaelewesha watu kuhusiana na kitu gani ambacho mimi nafundisha. Nimeona kuna watu wengi sana wameingia, wamekuja kuniuliza kuhusiana na uwekezaji wa UTT na kuhusiana na hivyo vitu vingine. Lakini maswali mengi sana nimeona yanabezi kwenye wanatoa faida kiasi gani, unaweka hela siku ngapi, unatoa. Wengine wanauliza hiyo ni biashara ya aina gani. Guys, mimi nafundisha uwekezaji. Sifundishi maponzi scheme kama hayo mnayoyaona huko. Inabidi tuelewane kidogo. Nyinyi mnavoona hivyo vitu vya kuwekeza, mtu anawekeza siku moja, sijui siku mbili, anapiga hayo mahela, hizo ni ponzi scheme. Sielekezi kuhusiana na ponzi scheme, naelekeza kuhusiana na uwekezaji, jinsi uwekezaji unavyofanya kazi. Uwekezaji, sehemu ambayo hela yako itakaa kwa usalama ni ile sehemu ambayo mara nyingi huwezi kukuta ndani ya mwaka mzima unapiga zaidi ya 100%. Hizo ni sehemu chache sana, na hizo sehemu ukiona hivyo zina riski. Hata hedge fund zinafanya hivyo. Uwekezaji wa UTT ni mutual fund. Mutual fund maana yake ni uwekezaji wa pamoja, watu mchukua mitaji yenu na mnawekeza. Hedge fund ni uwekezaji wa pamoja ndio, lakini mara nyingi watu wenye hela, mabilionea au mamilionea ndio wanawekeza kule. Na kule jinsi ya uwekezaji wa hedge fund unavyofanya kazi, 70% huwa zinawekezwa sehemu, 70% ya pesa inawekezwa sehemu ambayo ni riski. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya mwaka mnaweza mkapiga hela nyingi, mwaka mnaofuata mkala za uso. Huo ndio uwekezaji wa hedge fund unavyokuwa. Maana yake huwa wana trade kwenye future, wana trade zile sehemu ambazo ni very risky. Kwa hiyo returns zinategemeana. Vijana wote ambao mnaisikiliza na kunifuatilia kwa sasa hivi, kwa kuwa mmeona nawaponda au labda hiyo SME pamoja na Idea Debater, guys, hizo kampuni ni za kiponzi, ni za kitapeli, ni maskama. Kama unapenda kuwekeza kwenye scamming companies, that's okay, nenda kawekeze huko. Mimi sifundishi mtu kuwekeza kesho sijui upate 5%. I don't teach that. Mimi nakufundisha uwekezaji, nakupa elimu ya uwekezaji, uwekezaji wa long term kuanzia miaka 2, 5, 10, 20 na kuendelea mbele. Wewe kama unataka kwenda kuna nini mambo ya kupata haraka haraka hela, endelea, nenda Kagambo hizo sehemu, ukikuta vikampuni vyote vinakuja, oh, utakupa 5%, 10% kwa siku, nenda kawekeze huko. I don't teach that. Kwa hiyo usije ukawa unaniuliza, oh bwana, hiyo kampuni sijui inatoa shilingi ngapi. No. Hizi ni kampuni halali. Nimesema kabisa hii ni kampuni ya serikali. Haiwezekani serikali ianze kuwa scam watu. Imeanzishwa toka mwaka 2003 mpaka leo na miaka 20 sokoni. Na watu wenye akili ndo wanawekeza huku. Watu wengi ambao wenye mitaji yao mikubwa wanajua, nikisema riski inamaanisha hatari ya kuwekeza kwenye sehemu hizo mnazoziona. Hizo kampuni za Idea Debater, SME sio za kwanza Tanzania hapa. Tatizo letu sisi wa Afrika, tatizo letu sisi watu ambao hali zetu kidogo sio nzuri, hatupendi mambo ya kuambiwa bwana wewe wekeza hela yako ikae ndani ya miaka 5, miaka 10, miaka 3, miaka itakuwa. Sisi tunataka mtu kiingiza utoe hapo hapo. Ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa milionea. Kwa nini mamilionea wachache Tanzania? Kwa nini hao kina Mo Dewji, sijui kina Azam Bakhresa, kina marehemu Mengi pamoja tuseme kampuni ya nani hizo za IPP au kina Mengi pamoja na hao watu wengine. Kwa nini mamilionea wachache sana? Kwa sababu they know, wanajua sehemu gani ambazo wanawekeza. Uwekezaji hautakiwi wewe ukurupuke uende sehemu ambazo unaweza mtu anakuambia eti mimi nitakupa 5% kwa siku. Manake hiyo kwa siku 10 una 50%, kwa siku 30 150%. Huyo mtapeli Mr. Kuku mwenyewe tu hakupi hiyo 150%, yeye anakupa 30%. Kwa nini afanye hivyo? Alafu wewe unakubali kwenda kuwekeza sehemu na 150%. That's very risky mzee. Kwa nini benki hata 6% muda mwingine hazitoi? Zinakupa labda 4% kwa mwaka mzima ukiweka kwenye fixed deposit. Chache sana ndo zinatoa 6%, wengine 9% kwa mwaka. Kwa nini unadhani? Kwa sababu wanaweka sehemu ambazo uwekezaji wake sio riski kubwa tofauti na hizo. Hivyo visehemu mnavyowekeza nyinyi, huo sio uwekezaji, hiyo ni gambling, hiyo ni kamari. Kwa hiyo unatarajia hapo aidha upige au upigwe.
Na mara nyingi unapigwa kwa sababu sheria ipo hivyo yani. Nyumba siku zote inashinda. Yaani wale waendeshaji kamari wao ndio wao wanashinda siku zote. Wewe utakaoingia kichwa kichwa lazima ule za uso. Kwa hiyo guys, mimi nawekeza sehemu ambayo watu ambao matajiri tuseme, au watu wenye akili, yani tuseme watu ambao wanaelewa uwekezaji ndo nakuelekeza mimi. UTT sio sehemu ya kusema kwamba eti unini. Wanatoa 10% mpaka 12 kwa mwaka. Kwa mwaka, sio kwa mwezi, sio kwa siku, sio kwa siku kama hiyo idea debate inavyotoa kwa siku. No. Maanake uwekezaji unaona kabisa una akili. Wewe wa siku subiria tu, hiyo siku utakuja kupata matokeo yake. Kwa hiyo usije ukanifuata ukaniuliza kuhusiana na eti oh bwana mimi nataka niweke kwa hiyo hela nitapata kiasi gani, nitatoa shilingi ngapi. Huu ni uwekezaji wa muda mrefu. Kama upo tayari, hebu ni cheki kwenye hiyo link hapo au nitumie message WhatsApp nikuelekeze uwekezaji huo. Sio uwekezaji wa kuingia huko kwenye viapo vichochoro sijui nini. Huko ni nani mzee? Huko ni gambling mzee. Kwa hiyo kuweni makini. Kuweni makini sana. Kama labda unataka sehemu zingine ni kwenye cryptocurrency. Cryptocurrency sijaanza bado kutoa kozi ya cryptocurrency, nitakuja kuitoa huko baadaye. Kwa sasa hizi tunaanza kwanza na uwekezaji wa UTT. Kwa nini nasema UTT sio hisa labda na hizo sehemu zingine? Kwa sababu sehemu zingine bado nitakuja kuelewesha uwekezaji wa hizo sehemu zingine. Nitaelekeza kuelekeza kuhusiana na uwekezaji wa bondi, nitaelekeza pia kuhusiana na uwekezaji wa hisa pamoja na sehemu tofauti tofauti. Okay guys, have a nice day. Kuweni makini na pesa zenu. Pesa zenu mnazifanyia kazi kubwa sana, mnazitolea jasho. Kwa msizichukue, usichukue hela yako ambayo umetolea jasho unaenda kumpa mtu for no reason, anakuambia mimi nitakupa hela nyingi zaidi ya hapo. Utakuja kulia. Have a nice day guys.